Askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kikosi cha 08 mkwaju 691 KJ Chandarua mkoani Ruvuma, Sergeant Batson Sanga amehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la kuwaua kwa risasi mtalaka wake na mwanajeshi mwenzake. Disemba 27 mwaka 2018 katika lango kuu la kambi hiyo, askari huyo mwenye nambari za kijeshi MT81337 akiwa na bunduki aina ya AK47 aliwashambulia kwa risasi Veronica Kayombo na askari mwingine na kusababisha wafe papo hapo. Ingawa jina la askari aliyeuawa pamoja na Veronica alitajwa katika hukumu, ushahidi unaonyesha askari huyo alifyatua risasi 10 kati ya 30 ambazo alikabidhiwa, huku miili ya marehemu ikikutwa na majeraha ya risasi kichwani. Hukumu hiyo imetolewa Septemba 28 na jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda Songea, Yose Mlyambina, aliyesema adhabu kwa anayepatikana na hatia ya mauaji hasa ya kukusudia ni moja tu, nayo ni kunyongwa hadi kufa. Awali kesi iliendeshwa na wakili mwandamizi wa serikali Shaban Mwegelo akisaidiana na Amina Mawoko, lakini baadaye ikaendeshwa na wakili Hebel Kihaka akisaidiwa na Lugano Mwasubiria pamoja na Tumpare Lawrence. Akisoma hukumu hiyo, Jaji Mlyambina amesema kwamba kulingana na ushahidi uliotolewa mahakamani, mshtakiwa alimpiga risasi ya kichwa Veronica na akamlenga risasi ya kichwa na mkono askari mwenzake. Akinukuliwa, jaji huyo anasema pia silaha iliyotumiwa na mshtakiwa ilikuwa ni ya hatari. Hiyo inadhihirisha mshtakiwa alidhamiria kuwaua marehemu. Mshtakiwa angeweza kuwapiga risasi maeneo mengine ya mwili kama miguuni, lakini hakufanya hivyo. Upande wa mashtaka umethibitisha pasipo kuacha mashaka kwamba mshtakiwa aliwaua watu hao akiwa na dhamira ovu, amesema Jaji Mlyambina. Ukiacha ushahidi huo, jaji amesema kwamba mshtakiwa alikanusha kuwaua marehemu, lakini alikiri kutokea kwa mauaji katika eneo lake la kazi ambapo watu wawili walipigwa risasi. Jaji huyo akinukuliwa tena anasema mapenzi ni hisia kali sana za ndani ambazo hazielezeki. Kwa lugha rahisi, mapenzi ni kitu kizuri sana chenye harufu nzuri ya kuvutia na ambacho kinadumu milele bila kujali mazingira. Ingawa siku hizi jamii imethibitisha kinyume chake, mapenzi yamekuwa bidhaa iliyoharibika, inaoza na kuzama. Utamu umekuwa uchungu kiasi cha kusababisha wapendanao kuuana wao kwa wao, amesema jaji wakati akitoa hukumu. Siku mauaji hayo yanatokea ilikuwa ni karibu miaka mitatu tangu mshtakiwa atalikiane na Veronica, na jana yake mahakama ya hakimu mkazi Songea ilitoa haki ya mke kutunza mtoto. Veronica akiwa na rafiki yake aitwaye Jamila Said walikwenda katika kambi hiyo alikokuwa akifanya kazi mshtakiwa ili kupeleka amri hiyo. Wakiwa lango kuu, mshtakiwa alimuona mtalaka wake na kwenda alipokuwa akiwa ameshika bunduki na kumuuliza amefuata nini, na akamjibu wameshahudumiwa. Ghafla mshtakiwa alichukua bunduki aliyokuwa nayo na kumfyatulia risasi Veronica, na kisha akaanza kumkimbiza askari mwenzake aliyekuwepo eneo hilo na kumfyatulia risasi pia, na wote wawili kufariki. Jamila alifanikiwa kutoroka kupitia kibanda kilichokuwepo jirani, na alipokuwa anakimbia alisikia milio mingine ya risasi kule alikokuwa ametoka, na baadaye alijulishwa kuwa rafiki yake ameuawa na mtalaka wake. Mshtakiwa akiwa na bunduki alielekea ofisi kuu ya kambi akiendelea kufyatua risasi kabla ya askari wenzake wawili hawajamdhibiti.